Makini rafiki yangu, ujumbe huu ninaoimba sasa, ninataka nizungumzie kitu upendo Wanadamu hapa duniani.
Upendo. Sikiliza kwa makini.
Upendo, upendo wa wanadamu unaishia makaburini.
Kweli kabisa.
Upendo, upendo wa wanadamu unaishia makaburini.
Hata kama ni huyo mke wako utaenda naye.
Ni kweli kuna watu wanaokwambia kila siku tunakupenda rafiki yetu, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kaburini utaenda peke yako.
I love you nyingi nyingi. Utazikwa tena wako wanajichekea.
Sasa jiulize, upendo huo wanaoutaja kwako uko wapi?
Upendo huo uko wapi?
Sasa jiulize, upendo huo wanaoutaja kwako uko wapi?
Jamani,
Wambie hata hao wanaokuita my sweetie, kaburini utaenda nao.
Huwezi kuwaona kabisa.
Hata hao wanaokuita my love, kaburini utaenda nao. Hata hao wanaokuita my kapeti, kaburini utaenda nao.
Hata wakikuita my roshi,
Hata hao wanaokuita my honey, kaburini utaenda nao. Jiulize ndugu yangu, kama wana upendo wa kweli kwako, kwa nini wakuache uzikwe peke yako?
Kwa nini wasiseme tunaenda naye?
Jiulize ndugu yangu, kama wana upendo wa kweli kwako, kwa nini wakuache uzikwe peke yako?
Kwa nini msizikwe wote?
Kwa nini wasiseme huyu ni my sweet wetu, lazima tuzikwe naye yo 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 yo.
Wala ntibageza.
Kwa nini wasiseme huyu ni rafiki yetu, lazima tuzikwe naye, maana tunampenda. Hata kama wakisogea kwenye kaburi, watakuwa mbali na shimo lile.
Eti wanaweza wakateleza wakaanguka humo.
Hata wakati wa kuweka udongo kaburini, watasogea mbali ili wasianguke mle.
Kwa bahati mbaya wasiteleze.
Sasa upendo huo wanaosema kwako uko wapi ndugu yangu?
Mimi sijauona.
Sasa upendo huo wanaosema kwako uko wapi ndugu yangu? Yeah. Upendo wa kweli anao Yesu, Yesu pekee. Upendo wa kweli, upendo wa kweli anao Yesu, Yesu pekee. Wapendwa, upendo wa kweli, upendo wa kweli anao Yesu, Yesu pekee. Wapendwa, upendo wa kweli, upendo wa kweli anao Yesu, anao Yesu, Yesu pekee, anao Yesu pekee yake. Oh, anao Yesu pekee yake, upendo usio na mawaa. Walikuwa na baba mmoja aliyekuwa na mke wake, siku zote waliambiana na kupenda mai wangu.
Sawa sawa.
Umunyu nanje ndi umunyota, ufuye nanje
Kandi barotuzika hamwe.
Kandi barotuzika hamwe mkunzi wanje. Abantu nabo baza barabategeza, nkuko babwirana ayo majambo.
Bategeje Sawa.
Sasa siku moja mme wa yule mama akafariki kwa ajali ya gari.
Yo.
Akaletewa taarifa yule mama, mme wako tayari amegongwa na gari amekufa. Yule mama alilia akajilaza chini akagaragara yo yo yo.
Fika siku ya mazishi, watu nao wakasubiri yale maneno yatimie.
Wakasubiri. Alisema watazikwa wote.
Waliokuwa wakiambiana, ukifa nami nitakufa, tena watatuzika pamoja.
Sawa kabisa.
Kitongoji akapewa taarifa, akaalika wana kitongoji kwenda kufanya mazishi ya yule baba.
Wanakitongoji nao hawakukawia.
Tayari wakachimba shimo, mwili wa marehemu ukaletwa, wakamshusha kaburini. Yo, yo, yo. Watu nao pale wakasubiri atakachokisema mama, nami mnizike pamoja, maana ndivyo waliambiana.
Yo, ndivyo walikuwa wanaambiana.
Wakamsogeza karibu ya lile kaburi, ili waone kama atajitupa mule, ili wafukie wote.
Sawa.
Yule mama kuthubutu hata kulitazama kaburi, alisema yebaga ndini puresha jewe sindosogea ngaho bagabo oya ni mumbabarire.
Akasemaje? Sikiliza kilichofuata.
Oh. Mama mmoja akamkumbusha alichokisema.
Wewe niwavuze murozi kwa hamwe, niwavuga ati arorya umunyu nawe urya umunyota. Aca mwishura ati urihumira, niwe undondera kandi niwe unyiciye, niko ndakubariye, nawe nugende niwinjira umwo na wewe. Abantu bose bagira ko barashangara bagenzi.
Tulipotoka pale tukarudi nyumbani, watu wakaanza kunawa kama kawaida.
Kilichoniumiza sasa,
Kinachonishangaza, mtu wa kwanza kuleta sufuria za kupikia ni yule mama.
yani kwa kweli,
Karata zikaletwa, watu wakaanza kucheza kicheko kwa sana saa ile ile.
wakati mwenzao anakula udongo,
Yule mama akaleta mahindi ya kuanzia, wapike ajili ya msosi wa raha wazi.
yani hilo liliniumiza.
Ndiyo maana ninaimba mwenye upendo wa kweli ni Yesu, hakuna mwenye upendo mwingine yoyoyo. Wanadamu hata wakikupenda siku moja watakusaliti, wala hautaamini yo mpendwa.
Watakukana kabisa.
Huyo Yesu yeye akikupenda siku zote hawezi kukusaliti, hata kaburini utaenda naye, ndiye mwenye upendo wa agape.
Siku zote hata kaburini utaenda naye. Huyo Yesu
Huyo Yesu yeye akikupenda siku zote hawezi kukusaliti, hata kaburini utaenda naye, ndiye mwenye upendo wa agape.
siku zote hata kaburini utaenda naye.
Huyo ndiye mwenye upendo wa agape. Kwa hiyo fanya bidii kumtafuta yeye, uwe naye maishani, mambo yote utakuwa umemaliza, ndugu yangu wewe.